Moja kati ya maeneo ambayo shetani halali usiku na mchana anaangalia, haijalishi kwamba unaendelea kuzaa au hauzai, haijalishi umeolewa au hujaolewa, ili mradi ni wa kike, una kizazi. Moja kati ya maeneo ambayo shetani anaweka jicho lake usiku na mchana ni kwenye hilo eneo, kwa sababu anajua vitu vingi vinapita hapo kuja kumharibu. Kwa lazima awe makini kuliko kawaida. Ukisoma kile kitabu cha Luka 23, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua wakamuombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Anasema, kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri, sikiliza, heri, heri waliotasa, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Watasema ni nafuu kuliko sisi wenye uwezo wa kuzaa. Sasa hiyo ni mithali. Yesu hapa aliongea mithali, lakini ukitaka kuelewa hiyo mithali ni jambo pana sana Yesu analisema huku. Kwa nini? Kwa sababu ya ile vita ambayo shetani ataiweka kwenye hili eneo, kwa lengo la kutaka kuzuia hicho ambacho kinakuja duniani kuharibu hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ujifunze kushughulikia kizazi cha mke wako. Wewe mume ujifunze kushughulikia kizazi cha mke wako ili kiachilie kile ambacho Mungu alikikusudia kiachiliwe, lakini pia kisizuie ile baraka ambayo unatakiwa kuipata, kwa sababu kuna aina ya baraka hauipati isipokuwa kupitia mke wako. Okay, wengi hawaelewi. Soma maandiko yako. Biblia inasema apataye mke hapata kitu chema. Nini? Anajipatia kibali kwa Bwana. Ni kibali cha namna gani hicho ambacho huyu mtu anapooa anakipata kutoka kwa mke wake, kwa Bwana? Yaani anaoa alafu anapata kibali kutoka kwa Bwana. Hiki ni kibali cha namna gani? Nenda chimba ile kibali kutoka kwa Bwana, kibali cha namna gani? Sasa ndicho kibali ambacho shetani hataki ukutane nacho. Utakapokutana na huyo mke, usikutane na hicho kibali. Usikutane na hicho kibali, usikutane na hiyo baraka, kwa sababu anajua hey, same mtakuwa hatari kuliko kawaida.